Na ndio maana Roho Mtakatifu aliposhuka alimshikia kwenye bega lake la kulia. Yule ndege akaja akatua pale tap. Kwa hiyo kumbe mambo yako yote unayoanzia mkono wako wa kulia maana yake yana baraka. Hiyo ni siri na wapo. Uwezo wako uko mkono wako wa kulia kwenye bega lako. Bega inaanzia hapa hapa, eh? Mkono unaanzia wapi? Pigia Yesu makofi. Na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwako. Kata mtu kushika bega ovyo ovyo. Kuanzia leo, mtu akishika bega mwambie achana na mimi wewe. Bega. Shika bega. Wewe acha bega wewe. Shetani akitaka kuangamiza anakuja kupandia kwenye bega. Ukishuka chini moja kwa moja. Na hata bega la kulia. Akishika hivi, ukienda chini umeenda moja kwa moja. Jifunze. Huu ni msumari nakupa. Jifunze, tengeneza roho yako ikae safi na Bwana, eh? Kwa sababu imeandikwa, Mungu anachukia na yule anayemtesa yatima. Mungu anachukia na yule ambaye anamchukia mjane na kumsengenya. Ni dhambi kubwa. Wewe uko wapi? Hebu jiulize, what about tomorrow? Sema hivi. Kesho yako unaijua? Huijui. Afadhali mimi leo Mungu ananishukiaga, ananiambiaga bwana kesho tutakuwa hivi. Mwanangu leo mvua hamna. Akaniambia kuna mvua hapo sasa. Lakini wingu lilitanda mtanda kujua. Hebu angalia juu huko. Pigia Yesu makofi. Tusiende kibinadamu, tuende katika roho ya kweli. Zoezi la kutoa sadaka zawadi litakuwa la baada ya chakula. Baada ya chakula, uongozi wako tunaomba tutoe zawadi kwa watoto na uongozi wa hili eneo. Sifa za moyo wangu na kuabudu uliniumba nifai.
Tunaondoka. Tutapata neno kidogo kutoka kwa uongozi wa kanisa na sisi tutapenda kupata neno kutoka kwenu. Tutamaliza. Nianzie hapa kwa watoto. Haya, mtoto pokea zawadi sasa hii. Tunaanzia hapa, mtoto yuko wapi? Anza hapa. Ehe. Mwingine huyu hapa. Ukae hapo hapo usiondoke. Mwingine. Ehe, mwingine.